Msanii wa muziki Lady Jaydee usiku wa leo anatarajia kufanya onyesho kubwa kabisa la muziki wa live katika uzinduzi wa MOG Bar and Restaurant ambayo zamani ilikuwa ikitambulika kama Nyumbani Lounge. Msanii huyu ameahidi onyesho la aina yake katika uzinduzi wa MOG Bar and Restaurant akishirikiana kwa karibu zaidi na Machozi Band. E-Newz tumeongea na Lady Jaydee kuhusiana na onyesho hili na hapa anafunguka.
Baada ya muda mrefu kama miezi 5 nilikuwa nimechukua break kutokana na vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini sasa hivi nimerudi tena na leo tarehe 31 tutakuwa pale na band. Sehemu zamani ilikuwa inaitwa Nyumbani Lounge, sasa hizi inaitwa MOG Bar and Restaurant. Kwa hivyo kuanzia saa 3 kamili tutakuwa pale, tutafanya muziki. Tunawakaribisha watu wote ambao wanampenda JD na band waje kuburudika pamoja na sisi. Kila unapokaa unapata ideas mpya na vitu vipya vizuri vinakuja kutokana na mood jinsi ilivyo. Kwa hivyo naahidi vitu vizuri tu, wao wakaribie. Yaani siwezi kusema nianze kusimulia nini kitakuwepo. Wanatakiwa wafike wajue nini kipo.
My mom, my darling, my heart, my angel.
Anapotukana Wema anatukana mimi.
Thank you, Mom.
Staa mwenye mvuto mkubwa hapa Bongo, Wema Sepetu aka Mama Dangote amewataka mashabiki wake kukaa tayari na ujio mpya wa kipindi chake cha uhalisia cha In My Shoes kuanzia wiki ijayo kupitia hapa hapa Tinga namba moja kwa vijana EATV. Wema Sepetu ambaye wengi wamekuwa wakitamani kuona kile kinachoendelea katika maisha yake, anatoa nafasi hii kwa mara nyingine akiwa amejipanga zaidi kuleta burudani ya aina yake, na hapa anazungumza ujio mpya wa In My Shoes.
Yeah, huu ni msimu wa pili and naweza kusema kwamba kwanza I'm very very excited kwa sababu this time it's gonna be more fun, more fashion, more glamour, more everything. Yani itakuwa epic kiukweli. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko excited kwa hiyo kwa sababu we changed like the whole formality ya kila kitu, not sana because kuna touch ya In My Shoes bado ipo pale pale, kwa sababu In My Shoes itabaki kwa In My Shoes. Msimu wa kwanza ndio uliotutambulisha sisi, kwa hiyo msimu wa pili ni tutakuwa tunacheza mule mule, lakini this time around just tume advance like almost everything. So kuna touches nyingi, kuna more stuff ambazo watu wataona. Watu walikuwa wakimtaka sana Nasibu kwenye show, this time around watamuona. Kwa hiyo yeah, na vikorokoro vingi vingi tu ambavyo I'm sure everybody will be very very pleased kuona. Kwa hiyo kama vile ilivyokuwa wanai demand kila Jumatano kuoneshwa, and so that they get to see it, this time around kila Ijumaa watakuwa na demand zaidi na zaidi na zaidi. So unajua In My Shoes haishagi hamu eh?
And I don't know why I feel good, because really, pretty much, I really don't care about that situation because it's a personal situation. And I don't know, I didn't feel good. I just didn't feel good talking to these people, knowing that I took those shots the other day.
Mwanamasumbwi wa zamani Mike Tyson ameweka wazi kuwa enzi zake wakati akiwa anatumia dawa za kulevya alikuwa anazipata dawa hizi kutoka kwa muuzaji ambaye pia alikuwa akimuuzia marehemu Robin Williams ulevi huu haramu. Tyson amesema yeye na Robin walipata kufahamiana kupitia hili na kuweza kuelewana kutokana na hali ya msongo ambayo walikuwa wakipata katika kipindi hicho. Tyson amesema kuwa kifo cha Robin ambaye alikatisha maisha yake mwenyewe mwezi Agosti mwaka huu ni moja ya matukio ambayo yamemwathiri yeye binafsi kutokana na alivyomjua marehemu Robin.
Mambo inakuwaje? Wema Sepetu hapa. Keep on watching E-Newz. Hala 5. Ciao.
Hala 5 kwa mabeste wote. It's me Rudaina Mgala wa Keko, nampenda sana babangu Mgala na mama yangu Maya. Kama kawa ndani ya kipindi cha Wajanja ni E-Newz kwa hewa. Hala 5 kwa Vincent John, Joseph Alute, Hemedi Mbogorume, Sida Moura za Kem Ninjas, kwa Mr. Lum Mangala aka Mangala Boy from TMK. Kamalizia kwa kusema hala 5. Jina langu ni Haitham Agustino, nimetoka shule. Chezea E-Newz wewe utadeki vumbi. Hala 5. Next time kumbuka kutuonyesha ishara ya hala 5. Endelea kutazama EATV na pia kututumia picha safi na Na video kwa ajili ya Hala 5 kupitia anwani yetu ambayo ni enewz@eatv.tv. Tumalize burudani na video hii safi. Enjoy.
Oi Nyalifa, inakuwaje mzazi? Call me Frank Sanga wa Morogoro Kihonda, nawakilisha top 3 niggas Kula Media Bongo TZ. Tunakimbiza mbaya pande hizi. Huu hatuchoki, hatuachi kutazama E-Newz ya EATV na mzazi mwenyewe Nyarifa. Oi mzazi, hara 5 kwa wanangu wote top 3 niggas akina Rasan Lee, Hizampare nini Malima Enoki. Hara 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.